Baraza Kuu la Kiislamu nchini SUPKEM limekosoa vikali ripoti ya maridhiano kwa kukosa kushughulikia suala la gharama ya maisha. Baraza hilo limesema kwamba mifumuko ya bei za bidhaa na ubadhirifu serikalini, ikiwemo sakata ya mafuta ambayo inafifia kwa sasa, ni baadhi ya mambo yanayokereketa wananchi, kinyume na ahadi ya Rais William Ruto wakati wa kampeni za uchaguzi. Mwenyekiti wa kitaifa wa SUPKEM amepinga vikali mapendekezo ya ripoti hiyo kutengeneza nafasi ya naibu wawili wa waziri mkuu kwa kile ambacho amesema ni ubinafsi wa wanasiasa kumkandamiza mlipa ushuru.
We would like to declare that as the Council, we endorse the National Dialogue Report because we do not desire to see the country go back to the brink of the abyss that was characterized by loss of life and destruction of properties. Indeed, as the country is going through the dire economic times, we cannot afford to go back to an environment that was characterized by heightened political grandstanding. As such, we are strongly asking actors from the two prominent political coalitions in the country to desist from any form of political incitements that may lead to the radicalization and extreme political positioning at the expense of peace in our country. As we expand the IEBC selection panel, the Supreme Council of Kenya Muslims advises against using this opportunity to entrench vested interest in the electoral body. We are disappointed that the National Dialogue Committee did not reach consensus on issues of cost of living.
Kwingineko, baadhi ya wanaharakati dhidi ya haki za kijinsia kule Mombasa pamoja na mwakilishi wa kike.